Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sadio Mane, Mwafrika ambaye analipwa zaidi. Tunafahamu uhamisho wake umeibua maswali mengi kuelekea kwenye klabu ya Bayern Munich, licha ya kuwa kuna vilabu kadhaa navyo pia vilikuwa vinataka kuwania saini ya Sadio Mane, raia huyu wa Senegal ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa klabu ya Liverpool. Lakini Bayern Munich wao walionyesha userious na kuonyesha kwamba wana nia ya kutaka kumsaini Sadio Mane, na amefanikiwa kusaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu hiyo, na miamba hao wa soka nchini Ujerumani wanamlipa kiasi cha paundi 250,000. Kwa hiyo mshahara wa Sadio Mane ameingia kwenye rekodi na kwenye listi ya kuwa Mwafrika wa kwanza ambaye analipwa zaidi barani Afrika. Bwana Sadio Mane anakuwa mchezaji wa Kiafrika anayelipwa zaidi baada ya kujiunga na klabu ya Bayern Munich. Kwa wiki moja Sadio Mane analipwa kiasi cha paundi 250,000 sawa na zaidi ya milioni 714.9, akifuatiwa na Mohamed Salah ambaye analipwa paundi 220,000 zaidi ya milioni 629 kwa wiki moja, akifuatiwa na Riyad Mahrez kutokea Manchester City ambaye analipwa paundi 200,000 kwa wiki moja zaidi ya milioni 571, huku Sadio Mane yeye ndo anashika usukani paundi 250,000. Tukija kupiga hapa kwa mwezi mmoja ni zaidi ya bilioni 2 kwa Sadio Mane, na ndio Mwafrika ambaye analipwa zaidi hapa barani Afrika. Kwa wachezaji wote ambao wanacheza huko, soka la kulipwa, soka la hapa nyumbani, soka la ndani ya Afrika kwa ujumla, Sadio Mane ndiyo anashika namba 1. Comment yako ni nini kwenye hili mwanamichezo? Na ikumbuka hili rekodi ya Samuel Eto'o wakati anajiunga na klabu ya Anzhi Makhachkala ya kule nchini Urusi. Sadio Mane kwa sasa ndio anashikilia hii rekodi. Make sure na subscribe kuwa wa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea. Mimi naitwa Eid Mola. See ya.